La Yesu. Nitakuwa mfupi pia kama nilivyokuwa last week. Mungu atanipatia rehema. Nianze kwa kushukuru shuhuda za watu wa Mungu ambazo wametoa, hasa shuhuda ya dada Hilda. Bwana akubariki sana, umekuwa mtoto mzuri. Mimi nimefurahi sana na umefanya moyo wangu kumshukuru Mungu, maana umekuwa mtoto mzuri, mtiifu, ashikaye maagizo ya wazazi, na imekuwa safari yako kwenda shuleni kusoma tangu shule ya chekechea hadi chuo kikuu iwe rahisi. Nashukuru Mungu, ushuhuda wako unaonekana. Amen. So atakapotualika graduation ceremony, najua tutaenda mahali pale kufurahi na tushukuru Mungu pamoja na yeye. So may the Lord bless you so much. That testimony also I testify, Mungu amekusaidia na ametusaidia pia kwamba tukaweza kulipa shule na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu pia. Jambo la pili, ni shukuru pia kwa sisi sote kujitolea kufanya kazi ya Mungu. Isingelikuwa wewe kufanya kazi ya Mungu peke yako si rahisi. Kwa hivyo nakupongeza pia kwa kujitolea kwako. Kwa dada Eunice, kwa sababu ako na wimbo ndani ya roho yake, na watumishi hao wengine wote ni dada zake, ni watumishi wa Mungu, na unasikia ushuhuda, alilelewa na baba kuuza klabu na hatimaye akaokoka. Mungu tu ndiye anajua kile kilichomo ndani yako, atakileta wazi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo endelea kuchochea karama iliyomo ndani yako. Mungu ana mpango mzuri tu. Yeye aliyeokoa your dad na your mom na wote, he has a very good plan for you also. So regard yourself also as a servant of God. Ni kweli unaweza kukosa kuwa na ofisi inayoitwa ya pastor ama evangelist, but regard yourself as one who is a child of God, kwa kazi yake pia. Amen. So I want to share briefly with us, just briefly concerning sisi huwa Mungu anatupenda sana, labda tu ni vile sisi huwa hatujui juu sisi ni watu. Sisi huwa Mungu anatupenda sana kama watu, na according to hiyo testimony hata hii dada Eunice ametoa, you can see doesn't matter kama mtu amekuwa kwa maisha ya dunia for how long, doesn't matter. Kama Mungu alimchagua apate uzima, ultimately tu there's a time huyo mtu atajipata kwa mkono wa Mungu. Yeah. Now, brothers and sisters in the Lord, it is true to say kuna watu wa Mungu na kuna watoto wa Mungu aliwachagua tangu mwanzo, lakini wengine hata sasa hivi naongea wako kwa mitaro ya pombe, lakini ni wachaguliwa. Napoongea nawe kuna wengine tu hata wajijui, lakini ni wachaguliwa, watakuja tu nyumbani. Hii wiki nimefurahi sana, tumekuwa na discipleship class kwa simu zetu, na tukawa wengi wetu wanauliza swali, how about this, how about this. Inaonyeshana kugrow na kudesire kukua, kwa sababu there is a people, kuna watu ambao Mungu huita watu wake. My people, we must believe there is a people within a people. There is a people within a people. Kuna taifa la watu Mungu anawapenda katika taifa lao tu kama hili linaloitwa Jamhuri ya Kenya. Katika Jamhuri ya Kenya kuna kikundi cha watu ndani ya hiyo jamhuri ambao ako na mpango nao na anawapenda. Na si hata vibaya kusema anawapenda hata zaidi kuliko wengine.
Bwana asifiwe. Yeah. Bwana si vile sisi tufikiri. Tulisoma Methali 8:17 iliyosema, "Nawapenda wale wanipendao." Mungu ndiye anasema, "Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona." So wakati Bwana anasema beloved, unaona jina beloved, beloved ni kusema mpendelewa, mtu apendwaye sana. Na ukisoma barua nyingi za Paulo kwa kitabu cha Warumi, kama sasa ningelitaka tukienda nyumbani tusome kitabu cha Warumi sura ya 10 yote, tusome 10, Romans chapter number 10. Utaona wale ambao Mungu anawazungumzia, anawaita wapendwa, wapendwao sana, watoto wangu wapendwa, wapendwao sana. Ukiitwa hivyo, so you feel good. Yes. Na watu wa dunia hawataelewa, lakini sisi Mungu anatupendelea. That's why even a Christian ambaye hana kitu kwa mfuko, sometimes you cannot even know. You cannot even know. Maana haweki sura ya kuonekana na imeonewa, mtu ni kama amesukumwa kwa kona. Ni mpendwa aliyependelewa na Mungu. Hebu imagine this, can you imagine? Sijui ushaifikiria. Can you imagine the nation of Kenya, Wakristo wote kama Wakristo wote, regardless whichever church they go, kama wangeondolewa Wakristo wote wapelekwe mahali kubaki hawa watu wengine, how Kenya could be? Brother Edu, unaweza fikiria Wakristo wote waambiwe sasa, Wakristo wao wanaonekana sio kitu, wanaposema wanaombea nchi na nini, hebu waende mahali tuache sasa wengine tuone vile the country shall be. So mimi na wewe, we are the light of the world. We are the light of the world. Na sisi kuwa hapa ni wokovu kwa watu wengi. Yeah, na wajui wewe ili kanisa kuwa hapa ni wokovu kwa watu wengine. Hebu angalia kitabu cha First Peter 2:9. First Peter 2:9. First Peter 2:9. Hili neno ni neno la kukuinua kama mtoto wa Mungu, upate kudhamini kile kilichomo ndani yako kabisa. Value what is in you. Please do not despise yourself. Nimechochewa kusoma hapa kwa sababu, nimechochewa kusoma hapa kwa nini? Kwa sababu ya matukio yaliyokuwa katika nchi ya Misri wakati Mungu akiwatoa watoto wake kutoka utumwa. Kwa nini kulikuwa na utofauti kati ya watu wanaoita watu wa Misri na watoto wake wanaoitwa watoto wa Israeli? Na ni Mungu tu ameumba hawa watu. Why was there a distinction between the children of God and the people of Egypt? Why was there, kwani Mungu ana upendeleo? Why was there a distinction between the children of God? Walikuwa wanakaa mahali panaitwa Goshen na hawa watu wengine, kwa sababu tangu mwanzo Mungu anawajua walio wake. Mungu anajua wale walio wake. So wakati wana wa Israeli walikuwa mahali panaitwa Gosheni, walifika hapo Gosheni hadi Yusufu mtoto wa Yakobo aliuzwa Misri kwa nyumba ya Potifa. Alipokuwa katika nyumba ya Potifa, Akaendelea kumwamini Mungu, akawa mwaminifu. Wakampeleka gerezani kwa kisingizio cha jambo ambalo hakufanya. Alipokuwa pale gerezani, Mungu akamtumia kutafsiri ndoto ya mfalme, akainuliwa akawa waziri mkuu katika nchi ya ugenini, akiwa mgeni, waziri mkuu. Sasa kulipokuwa na njaa katika nchi yao ya Kanaani, wakatafuta chakula nchi ya Misri, wakampata ndugu yao waliyemuuza zamani aitwaye Yusufu. Sasa idadi yao, Yusufu akasema kuliko wakae mahali kuko na njaa, waje wakae pamoja naye kule Misri na walete baba yao wote. Wakaja wakapewa sehemu ya shamba iliyoitwa Gosheni, walime na wafuge wanyama na wakae mahali pazuri. Sasa kukawa na area ya Wakristo inayoitwa Gosheni. Amen. Na hao wengine wako, lakini ukienda kwa hiyo kijiji ni watu wa Israeli tu. Sasa wakati Bwana anakuja wakakaa hapo mahali, wakazaana, wakazaana, wakaongezeka, wakawa wengi sana. Yule mfalme wa Misri alipoona kwa hii nchi yetu kuna watu wageni walikuja, na hawa si watu wa huku, ni watu wageni, na wanazidi kuwa wengi kila siku, wanazaana ni wengi. Siku moja watakuwa tishio kwa taifa. Fanyeni hivi, wakunga wale wamama wanaozalisha watoto, mkienda kuwazalisha watoto hawa wamama wa Misri, mkipata ni mtoto mvulana, mnafinya kana kufa, maana mtoto mvulana ndiye ako nabeba uzazi. Kwa hivyo msikubali kama ni mtoto mvulana, ua. Sasa wakatumwa wale wakunga kwa wanawake wajawazito wa Israeli, lakini hekima ya Mungu ikawa juu yao. Wakamwambia mfalme wa Misri kwamba mfalme, ujue hivi wale wamama wa Israeli si kama sisi wa huku. Wale wako na nguvu na ni kama kitu kiko ndani yao tofauti. Maana ukienda kumsaidia mjamzito wao kujifungua, kabla hujafika unapata mtoto alizaliwa kitambo. Sio ni jambo ambalo si la kawaida. Sasa kwa sababu ya kuongea hivyo, Mungu akawapatia wale wakunga upendeleo, akawainua wale wamama, maana hawakufanya kazi ya kuwaua watoto wa Misri, bali watoto wa Israeli. Watoto wa Israeli, wana wa Israeli wakazidi kuwa wengi, na ikawa tishio kwa mfalme wa Misri Farao. Akaanza kuwapea kazi nzito na kuwadhulumu na kuwatesa na kuwapatia kazi ngumu kwa miaka 430. Kwa miaka ngapi? 430. Sasa kufanya maneno haya kuwa mafupi, kumbuka walikuwa na mahali panapoitwa Gosheni. Wakati Musa amekuja, Mungu amemwambia, ewe Musa, nenda ukaokoe, ukawaondoe watu wangu katika nchi ya utumwa, nami nitakuwa pamoja nawe. Musa akaenda katika nchi ya Misri kuenda kama jinsi Mungu alivyomwagiza afanye. Haikuwa rahisi kushawishi watu kwamba Mungu anataka kuwaokoa. Naye mfalme wa Misri akakauka moyo, akawa na roho mzito, akasema hawataenda, hawataenda, hawataenda. Kilichofanyika nini? Kukawa na mapigo. Sema mapigo, sema mapigo. Yale mapigo yalikuwa ngapi? Mapigo ngapi? Ni mapigo ngapi? 10. Mapigo ya kuogopesha sana. Damu, maji kugeuka kuwa damu, kwa sababu wana wa Israeli wamekatazwa kwenda. Vyura kila mahali, wana wa Israeli wamekatazwa kwenda. Chawa kila mahali, wamekatazwa kwenda. Majipu kila mahali, wamekatazwa kwenda. Nzige kila mahali, Mvua ya mawe kila mahali, wanyama kufa, na hatimaye mwisho wazaliwa wa kwanza wa watu wa Misri wakafa. Wazaliwa wa kwanza, notice the word, wazaliwa wa kwanza wakafa wa nchi ya Misri, ili hawa wana wa Israeli walio Gosheni wapate kuokolewa. Ndugu zangu, katika hayo mapigo 10, vyura na nzige na mainzi na nini na machawa, hakuna jambo hata moja lililopata wana wa Mungu waliokuwa Gosheni, hakuna hata moja, kwa sababu Mungu alitaka kuweka utofauti kati ya wale wanaomwamini yeye, watoto wake, na wale waombao miungu, kwa sababu nchi ya Misri ilijaa miungu ya kila aina, miungu ya mbao, miungu ya michongo ya mawe, aina zote za ndege, aina zote za vyura vimechongwa, aina zote za manyoka. Nchi ya Misri iliongoza katika ibada ya sanamu siku hizo, na hawa nao sasa ni wana wa Mungu, wanaamini Mungu asiyeonekana na macho, Mungu huyo wa kweli. Sasa Mungu alitaka kuthibitisha utofauti kati ya miungu na yeye Mungu mkuu. Vita kati ya Wamisri na watu wa Mungu ni vita vya kudhihirisha uweza wa Mungu kinyume cha miungu ya Wamisri. Bwana apewe sifa. Leo ninapotazama vyombo vya habari na kuona watu wanapingana na Mungu aishie, ninaomba wale ambao wanaona watu wakipingana na Mungu aishie wasirudishe maneno makali ama kuwatukana ama kuwasimanga, hasa wanaopinga jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa sababu Mungu wetu anajua kujipigania yeye mwenyewe. Mungu wetu anajua kujitetea yeye mwenyewe. Huyu aliyezamisha Farao na jeshi lake wakapotea katika bahari ya Shamu, kiasi kwamba mtumishi wa Mungu Musa akatunga wimbo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15, kimetungwa wimbo wa Musa ati mwendesha farasi na mwenye farasi wote wamezama majini. Huyo Mungu hachezewi, na huyo Mungu ndiye yuko hata na leo. Kwa hivyo napoona watu wakibishana wakibishana wakibishana, huwa nasema laiti wangelijua huyo huyo aliyeangamiza Farao na jeshi lake, huyo huyo ndiye aliyeko hata na leo, na anawasikia tu. So ukisikia mtu leo anasimanga jina la Mwokozi wetu na kumuita majina na kumfananisha na miungu ya milima na vitu, wewe nyamaza tu uone vile Mungu atakavyofanya, maana Mungu hadhihakiwi wala hachezewi. Anajua kujilipizia kisasi. Na haujawahi ona vita vibaya kati ya Mungu na miungu. Haujawahi ona, ondokea hiyo vita kati ya Mungu aishie na miungu, maana hizi zingine zote Bwana anaziita miungu, na anataka kuprove yeye ni Mungu. Nionyeshe nyumba ya mtu ambaye hamwamini Mungu wa Israeli, na nikuoneshe nyumba hiyo hiyo ambayo familia yote inaporomoka wakiangalia, inajaa makaburi wakiangalia, inajaa maajali ya barabarani wakiangalia, inajaa kila dhiki na mateso wakiangalia. Nionyeshe nyumba ya mcha Mungu na nitakuonyesha nyumba na familia za watu waliobarikiwa. Amen. So inapofika mambo, don't even argue concerning, don't be in the car ukani kama unapigania Mungu. Ah, si huwa tunaimba Mungu wangu atanipigania. Si huwa tunaimba hivyo. Let the Lord himself fight for you. There is a distinction between the people who believe and the people who do not believe. There is a clear distinction. Hata kwenu nyumbani unajua kwa wale wako tofauti Na wale wengine hata tukanyagagi huko. Kuna boma huwezi point, ni kama kaburi vile unaogopa kaburi, kwa sababu hiyo boma imemalizwa na miungu na ibada za sanamu. Na the same people, they don't want to hear anything about God, kwa sababu Mungu anajua kujipigania. Sasa nataka tusiende sana, tusome hapa 1 Peter 2:9. 1 Peter 2:9 and 10. 1 Peter 2:9 and 10.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
Yeah.
Bali ninyi ni uzao mteule,
Bali ninyi wa Kristo mnayemwamini Bwana ni uzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme.
taifa takatifu,
Nyinyi hata kama mko katika taifa la Kenya, kuna jina lingine Bwana anawaita nyinyi ni taifa takatifu,
watu wa milki ya Mungu,
watu wa milki ya Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Amen.
Ishini kama watumishi wa Mungu.
Ishini kama watumishi wa Mungu. Can you kindly read in English if you don't mind, read in English, but
But you are a chosen generation.
You are a chosen generation. Bwana asifiwe.
Amen.
There is a generation of a people the Lord is calling chosen. Wacha hii tunaitanga, si kuna watu sasa wanaitwa Gen Z. Na sisi tulikuwa tunaitwa sijui Gen X. Wengine waliitwa sijui Gen what. Hizo jina ya marika ziko ni ukweli kulingana na kizazi kile kiko saa hii. Sasa kuna wengine wanaitwa Gen Millennials. Hawa sasa ni wale wa CBC. Mambo yao, kushika mambo yao, hawataki maelezo mingi, wanataka mambo ya shortcut kulingana na hii kizazi wako hiyo sasa. Si mnaelewa vile nakusema? Kudili na millennial ni tofauti na Gen Z. Nilitembea kwa duka iko na millennial, na mimi naenda kununua kitu, naona hata ashindani na mimi, ashindani na mimi, na hana ubaya, na hana ubaya. Millennial, na ni pesa nimemletea, lakini ashindani na mimi na hana ubaya. Na ananiambia mzae, unatakaje nini nini nini, alafu ananiuliza hivyo na anaendelea na simu mambo yake tu, na niko kwa duka yake, hawezi wacha tuzungumze. Sasa ukiwachukia ni kazi tu ya Mungu, maana hii kizazi ndio iko hivyo. Amen. Wanajua mambo ya simu yako, si kuhusu simu yako kukuliko wewe mwenye hiyo simu. Unajua hivyo? Kuna mahali wanajua hujawahi, utashangaa kujua unakuwa na picha kama na they know everything. Sasa hizo zinaitwa vizazi tofauti. Kuna kizazi ambacho Bwana anakiita hakina miaka ya mvi, ya miaka kukua kama shosho ama mtu kijana ama msichana ama wa kuzaliwa jana na juzi. Kuna kizazi Bwana anakiita chosen generation. Sema chosen generation, yaani uzao mteule. Nyinyi ni uzao mteule, mzao, yani a generation that is already chosen. Whether you are mtu wa kule mashinani ushago ama mtu wa mjini, but there is a generation of our people who love God, walioitwa, wanaoitwa chosen, sio Gen Z na si millennial na sio hao wanaitwa maalfa na sio wale wa zamani. Kuna kikundi cha watu ambacho Bwana anakiitanga chosen generation. Bwana asifiwe.
Ya, na watu wanaoitwa chosen generation wanajijua. Ukiwa hapa na kuna chosen generation Turkana, utajua na huyu ni wetu. Awe guka, awe shosho, awe kijana, utajua huyu ni wetu. Ukienda Umasaini, mahali watu wanavaa mashuka tu na upate chosen generation, sema unaona wale wazee, hai, hao ni wetu, kwa sababu ni kikundi cha watu walioko ndani ya watu ambao Mungu amewachagua kwamba these are kama wale waliokuwa Gosheni pale Misri, these are my people, hawa ni watu bali ni dhahabu, ni mboni ya macho ya Mungu hao watu, hao watu wote wanaomjua Yesu. Na ndio maana sipendi si vizuri kupinga makanisa, maana katika hayo makanisa kuna chosen generation huko. Kile ambacho sisi tuwezi, wapendwa wengine wanaweza kufanya hiyo area. Amen. Yes. There is a people called the chosen generation, wale wanaomwamini nani? Yes. Chosen generation. Hata kama ni katoto kadogo, katoto kadogo kamemwamini Mungu kupitia kwa Yesu, hakataitwa Alpha, kanaitwa chosen generation. Na mwingine ni kukaa anasema mtoto wangu Yesu ni Bwana, hawa wote chosen generation. It has nothing to do na age, ati kama mtu ni wa 1970 ama 80 ama whichever. Number two, tumesikia a royal priesthood ama ukuhani mteule ama wa kifalme, a royal priesthood. Unapokuja mbele za Bwana unajiwakilisha kama kuhani. Okay? Hatustahili kufukiza uvumba hapa ili utukufu wa Mungu ushuke atusikie. Wewe mwenyewe jinsi ulivyo, kama baada ya kujua ni chosen generation, wewe ni royal priesthood, kuhani wa kifalme. Unajiconduct kama mtoto wa kifalme, kuhani wa kifalme. Mambo yako ni ya juu, si ya hapa. Haleluya! Mambo yetu si ya hapa, ni ya juu. Ukuhani wa kifalme. Maana Yesu wetu ndiye kuhani mkuu na sisi ni makuhani pamoja na huyo Yesu. Ukiangalia mambo ya Wakristo ni vile huwa wanajidharau. Bwana kwanza Mungu amewainua juu sana, lakini nao wanajishusha kama watu si kitu. Katika Mkristo chochote chawezekana kwa Mkristo, maana yeye anamwamini Mungu. La tatu tumesikia it is they are a holy nation. So your nation is not even about the Republic of, you are beyond the Republic of Kenya. You are beyond being a voter ya kuvote yes or no. Wewe ni taifa teule, taifa. Yaani ndani ya taifa hili kuna watu wanaoitwa taifa. Mungu anaweza nusuru hao taifa na adili na hao wengine na wako kwa nchi moja tu, lakini anusuru watu wake, anajua kuwaokoa watu wake, lakini wako kwa nchi hiyo moja, hiyo tu moja. Amen. Yeah. Hujaisikia mahali kuna mkasa, lakini unapata hai wengine wote wamepitia shida, lakini kwa fulani hata wajui, ni story wanasikia, ni story wanasikia, lakini wengine wote wamepata mkasa, kwa sababu kuna taifa ka taifa ndani ya taifa. Mnakumbuka mji wa Yeriko ukianguka, walipozunguka, lakini kuna nyumba moja haikuanguka ya mwanamke aliyeitwa Rahabu. Rahabu, kwa sababu aliwaficha wale majasusi wa Kiisraeli wakati nyumba zote zilianguka, yeye na alikuwa ameweka alama ya kitambaa chekundu kuashiria damu ya Yesu, ilibaki imesimama tu, kwa sababu kuna taifa katika taifa. Wacha kujichukua na wale wengine kama the same. Hata kwa ploti hizi tunakaa hizi ploti, si kuringa, lakini uko tofauti nao wapendwa, si kuringa. Mimi najua hata nikiingia mahali naishi, ninajua Na wanajua huyu mtu, na sijaenda kwa nyumba ya watu nikiwaambia, unajua mimi ni pastor, hey fulani, njoo namba, no, but they can tell there is a difference between us na huyu mzee. They know. Na hiyo sio kuringa, na kama ni kuringa, turinge kwa sababu ya Yesu yumo ndani yetu. Bwana asifiwe. Unaona hizi nyumba tunaishi hapa Githurai, tuko hapa lakini mawazo yetu na nia yetu sio kama ya watu wa hapa. Unaishi 44 lakini mawazo na nia yako sio kama ya watu wa hapa, kwa sababu kuna taifa ndani ya taifa. Ya mwisho ilikuwa a holy nation, a peculiar people, watu ambao ni wa kushangaza, watu wasiokuwa wa kawaida. A peculiar people, yaani uzao mteule. Peculiar. Peculiar ni kusema watu ambao kuwaelewa ni ngumu. Peculiar, watu wa uzao mteule. Peculiar, watu kuelewa ni ngumu, kuwaelewa ni ngumu. Bwana asifiwe. Mkristo si mtu wa kueleweka haraka, si mtu wa kupredict. Ati ukiona hivi, au ni njaa, wanapitia shida, ama ukiona hivi huo kwa uko hivi. No, we are a peculiar people. So hatuongei kama wale wengine wanaposema kumeharibika, uchumi ni mbaya, ukisoma hakuna kazi, ukimaliza masomo kama Hilda vile amemaliza, sasa utamaliza sasa hakuna kazi. No, a peculiar people wanajua mambo yao ni tofauti na faili ya watu wa Mungu ni tofauti na wengine, ni vile wenyewe huwa hawajui. So ukijua hiyo na utembee na hiyo, kama vile Yusufu alijua, mimi nimeuzwa Misri, lakini mimi ni tofauti na hawa jamaa wa huku. Mimi ni tofauti na mwenye hii nyumba, nitamtumikia, lakini mimi niko na kitu tofauti na yeye. Kujua hivyo ndio tulikuwa tunajifundisha kwa Bible study, silaha ya kujua ni silaha kubwa. So my people, as we wind up, we are not an ordinary people. Na si kuringa tunaringa, taifa inatuhitaji sisi. Sisi tuhitaji taifa, taifa inatuhitaji sisi wa Kristo. Nchi inatuhitaji sisi. Bila sisi hakutawezi kalika. Tukiondoka tu sisi wote wa Kristo, tubaki wale tunaitaka makauzi tupu, hakuwezi kalika hii nchi yetu. Kubaki na walevi wote na makauzi wote na warogi na wachawi, washirikina wa kila aina ya ubaya, ndio utajua kumbe hawa watu wanabeba nuru ila hawajui. Bwana asifiwe. Hebu piga picha, hata kama watu hawapendi, wanajifanya hawapendi maneno ya Mungu tukihubiri, mahali popote watu wa dunia wanaruhusu neno la Mungu lihubiriwe area fulani, wanapatia huyo, hata kama hawaamini huyo Mungu, lakini wanapatia huyo mtu wa Mungu heshima. Hiyo area, Mungu wa huyo mtu hufanya hawa watu wabarikiwe, wabarikiwe hata biashara zao na familia zao na watoto wao, kwa sababu mtu wa Mungu ako hiyo area. Akiondoka tu. So wewe na mimi tuko na kitu. Mwenye ploti hawezi jua. Ukiondoka uhame kwa hiyo ploti, kuna watu wajui, uhame tu kwa hiyo ploti, unapata watu baada ya miezi 2 tena wengine wamehama. Ha? Baada tena miezi mingine unapata watu kwa stairs wanateremsha vitanda. Mtu wa Mungu mwenye nyumba, haya, kumbe mtu wa Mungu alikuwa kwa hii boma na sikujua. On the same way, umeenda mahali hakuna mtu ingia hapo. Kama mahali niliingia, niliwaambia nyumba imetengenezwa vizuri, mpya, tiles mpya, imeandikwa rangi, hata mfereji haijawahi funguliwa. Karatasi ya juala iliyofunika mfereji bado ni mpya, lakini mwenye nyumba anasema tangu nijenge hakuna mtu ameuliza hata bei ya nyumba. Mimi namwambia kama Kama unaweza ona ni vizuri, tunaweza ingia hapa ndani ya nyumba hii moja tuseme tu kitu kidogo. Unasemaje? Kwani wewe ni pastor? Ninasema kama unaona ni vizuri, hizi nyumba zako zikupatie Mungu utukufu. Unaweza kubali tuingie kwa hii nyumba tutaje kitu kidogo tu mbele ya huyo Mungu. Anasita, anaingia tu ile kwa sababu nimesema. Baba, katika jina la Yesu, hizi nyumba ziliisha, zimegharimu pesa nyingi, lakini hazipatii jina lako sifa. Kuanzia saa hii watu wakuje. Baada ya wiki moja, pastor, zile nyumba zimejaa. What can you say about that? What can you say about that? Ni wewe tu unapenda kujidharau, ni wewe tu hujui kile umebeba. Umeinua huyo landlord kuliko kudhamini kile kiko ndani yako, Mungu aliyoko ndani yako. Sijasema mdharau, lakini usimuinue kuliko Mungu yule yumo ndani yako, maana umebeba mafuta na laiti wangelijua. Amen. Ati huyu mtu tangu akuje hapa, mambo imeendelea vizuri. So that the word of God is mambo hayo tu. First Peter 2:9, we are a chosen generation. We are a royal priesthood. We are a holy nation. We are a peculiar people. Wewe sio mtu wa kuchezewa, kuchukuliwa advantage. Bwana abariki neno lake. Amen. Tusimame tushukuru, tushukuru kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Tushukuru Mungu kwa hayo ametufanya tuwe, na utembee na hiyo nia. Tembea hata kazini, jua wewe si kama hawa wengine. Yes, hata kwa ofisi jua hawa ni waajiriwa, lakini wewe sio kama hao. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kutufanya kuwa watu walio tofauti na wengine. A chosen generation we are. Neno lako linasema katika Timotheo wa pili 2:19, ninawajua walio Bwana anawajua walio wake. Unatujua sisi na ulituchagua kama wale wana wa Israeli walipokuwa kule Misri. Kuna utofauti yetu na wasioamini. Kuna tofauti ya wacha Mungu na wasio wacha Mungu. Mapigo yale waliowapata watu wa Misri haikuwapata wacha Mungu hata mmoja. Mungu, ninaomba Baba wa mbinguni, tusijidharau tena. Hata tunapoishi katika dunia na wasioamini, tusijidharau tena. Tusirudi kujidharau tena. Tusione hatufai tena. Tujue tuko na kitu ambacho wengine hawana. Na kuna tofauti ya walioitwa na wasioitwa. Kama jinsi kabisa kulikuwa na tofauti ya wana wa Israeli na wana wa Misri, ndivyo ilivyo kwetu. Bariki dada zangu hapa, ninakuomba kwa jina la Yesu. Bariki kila mama yuko hapa, kila msichana yuko hapa. Dhihirisha utofauti wako ndani ya huyu dada, kinyume cha yule asiyeamini. Kuwe na kitu ambacho kinachipuza, kama vile fimbo ya Haruni iliota maua na fimbo za watu wengine hazikuota maua. Kuwe na tofauti ya kitu kinachoonyesha huyu dada ni mpendelewa. Kuwe na kitu kinachoonyesha huyu ndugu ni mpendelewa. Ninabarikisha ndugu yangu mbele zako Yesu, asiwahi kujiona yeye ni mfanyakazi tu wa biashara ya kawaida.
Ndugu zangu, hawa si wafanyakazi wa biashara za kawaida. Mafuta ya Roho Mtakatifu iko juu yao, na chochote watakachofanya kitanawiri, chochote wataweka mikono yao juu yake kitafaulu. Wazee wako hapa ni wabarikiwa, vijana wako hapa ni wabarikiwa. Hawa sio vijana wa kawaida. Kila kilichokuwa ndani ya Yusufu, upendeleo. Nimenena upendeleo juu ya kila mmoja wao. Wale wamemaliza chuo kikuu na wako pamoja nasi, hakuna ambaye atahangaika na kazi. Wataitiwa kazi nyingi, wachague kati ya ile wanayotaka, maana hawa ni watu wa milki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, uzao ulioteuliwa, a chosen generation. Katikati yetu hakuna atakayehangaika kwamba kazi hakuna. Yeye ndiye anahitajika kwa kazi kuliko mtu mwingine, katika jina la Yesu. Masomo ya watu wako si ya bure. School fees waliotumia si bure. You shall do exceedingly above that which they are asking, kwa sababu dunia inawahitaji hawa, kama jinsi nchi ya Misri ilivyohitaji Yusufu, ndivyo nchi ya Kenya inavyohitaji wateule wako hawa. Kazi wanayofanya ibarikiwe, wasiwahi kusema tena wako na biashara ndogo ndogo. Waondoe kusema biashara yao ni ndogo, wasitamke tena kazi yangu ni ndogo, wasitamke tena biashara yangu mimi ni mfanyakazi wa biashara kidogo kidogo. Waseme tena kazi yangu ni kubwa, maana ina Mungu mkubwa na ninawakilisha Mungu mkubwa. Nimenena utajiri wa nia na mawazo ndani ya kila dada, kila ndugu mahali hapa. Asante Yesu kwa yale unatenda. Hakika sisi sio watu wa kawaida. Tumebarikiwa tunapoenda, tumebarikiwa tunaporudi. Watoto wetu ni wabarikiwa. Asante Yesu. Shukuru Mungu maana amesikia maombi yetu.
Thank you, Jesus.
Mshukuru Mungu.
Thank you, Jesus.
Mshukuru Mungu amesikia maombi yetu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Usijidharau tena mpendwa.
Thank you, Jesus.
Usijidharau tena, usirudi kujidharau.
Thank you, Jesus.
Ninakusihi kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Tembea kama mtoto aliyebarikiwa.
Thank you, Jesus.
Tembea kama mbarikiwa.
Thank you, Jesus.
Zungumza kama mtu ambaye amebarikiwa.
Thank you, Jesus.
Zungumza hata kama huna chochote. Nena kusema Bwana ni asanti, maana umenibariki na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ongea kama mtoto wa mfalme. Ongea kama yule aliyenunuliwa na damu ya thamani. Asante Yesu. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Watu wa milki ya Mungu. Asante Yesu kwa kufanya tujue sisi sio kama wengine. Asante Yesu, bariki matoleo ya watu wako ya upendo, wanapotoa wazidishie mia juu ya mia, na kama jinsi Mwokozi huwa unanikumbuka katika dhiki yangu, wakumbuke pia katika dhiki zao. Wabariki wakuabudu na fedha na dhahabu, chombo chao kisikose mahitaji yao. Maana ni kwa Kristo Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Sote tuseme
Amen.